Nimekuja kugundua chuki nyingi kwenye familia, chuki nyingi tunazoziona leo kwenye familia zetu za ndugu kwa ndugu zimetengenezwa na wazazi wenyewe. Because tell me why nyinyi wazazi mnakaa na watoto ambao wako nyumbani, labda ni vijana wenu wa chuo, mnawasengenya kaka zao na dada zao ambao tayari wako kwenye maisha yao. Yaani hawa ambao wako nyumbani mnakaa nao chini, mnawasengenya wale wakubwa ambao pia ni watoto wenu tayari wana kazi zao. Mnasengenya kabisa na hamuwasengenyi kwa mazuri. Hamuwasengenyi kwa upendo, kwa wema, kwa mema, kwa mazuri, kwa kuwaombea. Mnawasengenya kwa mabaya. Yaani mnakaa unakuta mtoto anakwambia labda dada yangu fulani siku hizi hata pesa hanitumii. Ah, yani yule naye siku hizi anahangaika tu. Yaani hana hata kitu. Mnakaa mnamsengenya. Jamani, kama wazazi nimekuja kugundua nyinyi ndo mnaharibu familia zenu. Yaani usije ukafanya makosa kama mzazi ya kumsengenya mtoto wako kwa mtoto wako mwingine, kwa sababu usengenyi huwa unatengenezaga chuki na unaletaga unafiki. Kwa hiyo unakuja kukuta hawa watoto ambao mnao nyumbani, hawa vijana hawawezi kuwaheshimu wale ndugu zao wakubwa. Kwa hiyo wakishashindwa kuwaheshimu, wanaanza kuwapenda kinafiki. Maana pia unakuta yale maneno ambayo mnaongea mnawasengenya, hawawezi kuwaambia kuwa face. Kwa hiyo unakuta wale wanawachukia ndugu zao kindani ndani, hawawezi kuwaambia, alafu kuna ile chuki inajitengeneza pale. Hata baba anasemaga huyu kakaangu ni mbaya, ni mchoyo, ana roho mbaya. Hata mama anasemaga huyu dada yetu huyu ni mchoyo, ana roho mbaya sana. Yaani tengeneza mazingira ya kutosengenya watoto wako kwa watoto kwa ndugu zao. Yaani usiingie kwenye shida kama hiyo mzazi, unaharibu nyumba yako mwenyewe.